Ikiwa kwa sasa hivi sharo nyingi sana zinazidi kudondoka kwa mkali ya mkali ambaye sasa hivi anakikimbiza. Tunamzungumzia Konde Boy Josh Music ya moja kati ya kitu ambacho sasa hivi watu wanamcongratulate mwenyewe yeye kwa kile ambacho amekifanya ni kulingana na hicho ambacho Harmonize ameweza kutuonyesha ya kwamba ameweza kununua cheni ya ambayo inaelezeka na kusomeka kama Konde Boy, cheni fulani vi amazing sana kinomanoma, ambayo ni ya gold, yani gold fulani hivi ambayo imekaa mkao, yani imetulia, imepoa kinyamanyama. Sasa kulingana na kile ambacho anazidi kupongezwa sasa hivi, sharo nyingi zinadondoshwa kwake Diamond Platnumz. We know him kabisa kwamba ni moja kati ya mtu ambaye anataka apate ushindani mkubwa sana, hivyo ameweza kuona asivumilie jamani, naye pia amemuonyesha jeuri Konde Boy ya kwamba bado hataki kabisa Konde Boy amzidi kwa lolote lile, anataka yeye hapo still tu kuonekana kwamba yeye ndo Simba, yeye ndiye mfalme mwenyewe ambaye anazidi kulikimbiza pori, mfalme wa pori. Mimi nikueleze tu kwamba Diamond Platnumz ameonekana ametupia katika Insta story yake akiwa ametupia cheni naye ya rangi ya silver, silver kinomanoma, silver OG kabisa, moko ile inang'aa kama yote ya ambako katika ile silver sasa, kulingana na kile ambacho Konde amekifanya yeye kwa kuandika katika ile cheni yake hapa shingoni Konde Boy, lakini Diamond Platnumz shingoni kwake inaonekana cheni ambayo ina alama ya mnyama mkali kama hivyo ambavyo inatumika kama AKA ya jina lake kwamba ni Simba mfalme wa pori. Basi kwenye ile cheni ya rangi ya silver akaonekana kabisa mnyama mkali ambaye ni simba mwenyewe, kichwa cha simba kabisa pale kina represent kabisa kwamba yule ni Diamond Noma ambaye anazidi kutikisa, alafu pia vile vile naye ana jeuri ya pesa bana. Unajua wasanii wa sasa hivi wanaonekana kama design fulani hivi, ushindani unakuwa mkubwa. Kile ambacho alikifanya Harmonize kuamua naye kutuonyesha kabisa kwamba amenunua cheni ya ambayo ameweza kuiwakilisha hivyo hapo kwa jina lake Konde Boy, na wasanii wengi huwa wanafanya, si kwa Konde Boy tu wala kwa Diamond Platnumz, no. Wasanii wengi sana huwa wanapenda kuchongesha cheni alafu wanaandika majina yao. Basi naye Konde Boy ameonyesha jeuri ya pesa, ameonyesha kabisa, na amefanya haya yote kwa sababu amesema kwamba anataka atengeneze kitu unique, kitu fulani hivyo ambacho kitakuwa ni cha kitofauti. Kwa nini nimekusogezea na kukuambia kabisa kwamba Diamond Platnumz naye ameona Harmonize asimshinde, maana yeye ndiye mkubwa wake, kwa hiyo atabaki kuwa mkubwa wake tu, hataki kabisa kuonekana kabisa kwamba Harmonize anaweza kumshinda kwa chochote. Hivyo naye akamuonyesha jeuri ya pesa kwamba of course pesa ipo na anaweza akafanya kitu cha kitofauti kama alichokifanya Harmonize. Basi ndio akaonyesha na yeye kwa upande wake kwamba amefanya kitu cha kitofauti. Why nimekusogezea hivyo udhibitisho huko katika Insta story ya Diamond Platnumz katika akaunti yake ameweza kutupia tu masaa 6 yaliyotoka na akatuonyesha kabisa kwamba still naye ana jeuri ya pesa. Alafu kumbe basi cheni yake yeye ametuambia kabisa kwamba ilikuwa iko store ya alikuwa anasubiri tu kuitinga, alikuwa anasubiri siku ifike aweze kuitinga. Hii basi ikaonyesha kabisa kwamba anarudisha mashambulizi kwa Harmonize, maana tukifanya throwback time Harmonize ndio wa kwanza kuweza kuposti na kutuonyesha kabisa kwamba ameshachongesha, anayo cheni yake OG kabisa ya gold fulani hivi amazing kinomanoma iliyotulia mkao wake, alafu akaenda kuandika caption ambazo zilikuwa zinaeleza na kuonyesha kabisa kwamba cheni ambayo ameweza kuinunua, cheni ambayo anamiliki sasa hivi yenye jina lake Konde Boy kwa sababu ya Afro East 2020, ameweza kutuonyesha kabisa kwamba ina thamani ya gari na nyumba. Ndivyo ambavyo ameelezea katika caption ambayo ametudondoshea. So hii imeenda kabisa direct na watu still wanajudge na kusema kabisa kwamba Diamond Platnumz naye amemuonyesha Konde Boy kwamba anao jeuri ya pesa, naye pia vile vile anaweza akatengeneza kitu cha kitofauti na anaweza akatengeneza na kumiliki hayo ambayo anamuonyesha. Ya Diamond Platnumz naye akukawia akatupia kinomanoma katika Insta story yake ambako ndio imetuthibitishia kwamba hataki Harmonize kabisa aweze kumshinda kwa chochote, wala hataki Harmonize amkimbize. Anataka naye pia aendelee kumake headline title kama hivyo hapo, alafu akaamua kutupia saa kituonyesha kabisa kwamba ametupia bling bling mpya kama hiyo hapo, ambako kuna cheni, kuna kibangili cha mkononi unajua, alafu pia vile vile kuna pete mbili, ya pete mbili amezitupia, na cheni hiyo ikiwakilishwa na alama ama tunaweza tukasema kanembo cha mnyama.
Mkali mfalme wa pori kama hivyo po Simba kama anavyotumia kama AKA yake ambayo watu wanaikubali kinomanoma. Mimi nikueleze tu mambo yanazidi kutaradi, mambo yanazidi kuwa fire. Yeye amesema ni new in their store, ndivyo ambavyo ametudondoshea alivyotupia katika historia yake. Lakini yeye Konde Boy akatudondoshea caption tukifanya TBT, akasema kabisa kwamba anajicongratulate himself kwa sababu ametengeneza Afro East 2020, akasema ilikuwa sio kitu kirahisi. So kumbe hii cheni bana ya Harmonize yeye ametengeneza tu kwa sababu pia alikuwa anataka kujipongeza kumaliza kutengeneza Afro East ya 2020 ambayo tarehe 14 mwezi wa 3 mambo yatazidi kukaa hewani na tutajua mengi zaidi. Tukiwa tunazidi kurindima limwezi lipi ili ambalo limebeba mambo mengi, mafanikio yanaendelea kuonekana kinomanoma, si kwa Diamond Platnumz, si kwa Harmonize pia anazidi kukikimbiza. Ya tunasema kabisa kwamba it is matching that is matching. Kwa ndivyo ambavyo wanafanya bana. Konde ameona amefanya mengi sana na amesema kabisa kwamba kutengeneza Afro East 2020 albamu ambayo imesheheni mambo mengi ilikuwa sio kitu kirahisi. Kwa akasema kabisa kwamba to put everybody in the same book sio kitu kirahisi, alafu akaweka kimoji fulani hivi kama cha kusinzia, alafu cha kuonyesha amechoka kinomanoma. Akasema what you see there is a house and a car. Yani akasema kabisa kwamba hiki tunachokiona, hii posti ama hii chain ambayo ameweza kuinunua ma bling bling nini, gharama zote hizo ni gharama ya nyumba na gari. Yani angekuwa na nyumba nyingine na ndinga lingine mjini, lakini akaamua kuimalizia yote ajipongeze mwenyewe hivyo kinamna hiyo hapo. Alafu akasema, akaeka kimoji cha kubless bless, alafu akasema it is hurting my account but I just have to do it. Akasema kabisa hichi kitu kimeumiza account yake. I don't know amespend how much, lakini amesema pesa ambayo ametumia kutengenezea ama kununulia hiyo cheni ya kibabe mjini ni gharama ya nyumba na gari. Alafu pia vile vile akasema kabisa kwamba imemuumiza kwa namna moja ama nyingine katika account yake, lakini ilikuwa inampasa afanye hivyo. Alafu akaweka tarehe 14 mwezi wa 3 2020, akaweka kibox fulani hivi kile cha zawadi, alafu akasema pure water, alafu akaweka kimoji cha maji kama hivyo hapo. Tunaenda kinamna hiyo hapo. Mimi nikueleze tu, hii ndo caption ambayo alidondosha Harmonize baada ya kutupia kitu kikali ma bling bling mapya yote ni hiyo hapo, ambayo Diamond Platnumz naye amemwonyesha ubabe kwa kumuonyesha kabisa kwamba hataki Harmonize ampige kiasi hicho bana. Na yeye pia ana ubabe na ana nguvu ya kufanya vitu vya kitofauti na ana nguvu pia vile vile ya kununua zaidi ya ambacho Harmonize amenunua. Je, kama Diamond Platnumz naye pia ameweza kutupia na kutuonyesha kabisa kwamba naye ana cheni mpya kutoka store. Means kwamba yeye alikuwa ameinunua, sema alikuwa hajaamua kutinga, alikuwa hajaamua kutuonyesha makeke yake. Kwa akasema kabisa kwamba ni cheni mpya, alafu na kibangili na pete zake mbili ambazo zote ni za silver, silver ambayo iko G kabisa, imekuli na ng'aa kinoma noma, ambayo gharama yake kama Harmonize amesema kwamba gharama ya hiyo cheni yake ni nyumba na gari, basi tuamini kabisa ya Diamond Platnumz inawezekana mara mbili yake au ikawa the same. Lakini hivi ndivyo ambavyo watu hawa ama wasanii hawa ambao sasa hivi wako kwenye game wanachuana kinoma noma, wanazidi kutuonyesha jeuri ya hakuna ambaye anakubali kuwa down kabisa. Kila mmoja anataka aonekane kabisa kwamba he is the best kuliko mwenzake, na ndivyo ambavyo wao wanaamini kabisa kwamba akifanya hivyo basi mmoja atakuwa na make title sana. Lakini kueleze tu kwamba this is industry of music na hawa ni wasanii na bado kutambiana kupo tu, maana ndivyo ilivyo, maana kila mmoja anaamini kwamba yeye ni bora kuliko mwenzake. Je, mimi nataka nikudondoshe swali la kizushi, ama tunaweza kusema kabisa kwamba ili ni swali ambalo unaweza ukatembea nalo ukatudondoshea comments kwa kujibu swali hili. Unahisi Diamond Platnumz anaumia sana kwa kila hatua ambayo Harmonize anaipiga? Why nimekusogezea swali hilo na ni kwa nini nataka majibu, nataka nijue kama basi haumii na hapati tabu kwa kila mafanikio ambayo Harmonize anayapata ama hatua ambayo Harmonize anaipiga, ni kwa nini ameamua kumjibu kwa kutumia na yeye cheni kama hivyo? Kwani si angefanya kitu kingine ama angeonyesha jeuri ya pesa kwa upande mwingine? Nikukumbushe tu kwamba Harmonize still anajiandaa na anapiga show za kibabe kama hivyo hapo, ana timetable yake ya nguvu, na pia Diamond Platnumz leo anaenda kukinikisha pia kule maeneo ya Los Angeles na anaenda kufanya yake. Still bado swali langu liko pale pale, nijibie swali langu kama hivyo hapo ambavyo mimi nimekudondoshea, uniambie, je, wewe unahisi kama Diamond Platnumz anaumia sana kuona mapigo ya Harmonize na hatua ambazo anazifanya Harmonize zinampa headache, na vile ambavyo watu wanazidi kudiss kulingana na Harmonize kuondoka WCB? Sometimes kuna watu ambao wanadiss na kudai ya kwamba that's why WCB imeanza kudorora, kama design fulani hivi mambo yanashuka yakaimkao kila pande, mambo yanazidi kuwa magumu, na wengine wakadis pia vile vile wakasema ka design fulani hivi kuna kitu kinaendelea. Yeah, of course hivyo ndivyo ambavyo story ya sasa hivi iko mjini inazidi ku Endelea kufanya watu wanazidi kufuatilia zaidi na kuamini kabisa kwamba kweli music ni game eh? Na kila mmoja anatakiwa play safe, alafu kila mmoja anatarajia kuwin. Kwa hiyo tunaweza kusema this is not the win-win situation. Kila mmoja anategemea kuwin kwa staili yake. Mimi nikueleze tu kwamba nina mengi ya kukujuza, lakini hili ni moja kati ya kubwa kuliko kulingana na matambo ambayo wameweza kuonyeshana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wakamjibu kwa kumwonyesha kwamba tena yeye ana kiburi ya kulingana na kile ambacho alikuwa amekiposti. Mimi yani na ukiniita hivyo unakuwa umetisha zaidi. Endelea kusubscribe channel notification, alafu ichague Bongo T Touch na sisi kwa sababu East to West with the best, alafu Bongo T is the home place to be, alafu unapata mavitu makali kama haya hapa, maudambudambwi, maombea yote, mastori pia ambayo yanazidi kumeke headline zaidi na updating zote unazipata hapa. Nikushukuru sana, alafu like, share, pia dondosha hiyo comment yako kama hivyo po. Usisahau kunijibia swali langu. Bye bye.